Mtakatifu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na kukaa nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika ibada hii ya kumpa ndugu yetu Burihani, ya kumsindikiza katika safari yake hii ya mwisho ya kujiunga na watakatifu kule mbinguni. Ni nafasi ya kujitafakari kila mmoja, kwa wale waliomtambua, waliomuona kwa mara pengine za siku zake za mwisho mwisho. Ni kipindi cha kujitafakari namna tulivyokuwa naye, alivyotuacha, na mimi mwisho wangu utakuwa namna gani, tukikumbuka kwamba hii ni safari ya kila mmoja wetu. Tunapokusanyika hivi kama taifa na familia ya Mungu, na tunapoondokewa na mpendwa miongoni mwetu, mioyo yetu inakuwa na huzuni, masononeko makubwa, na hivyo basi ili tuweze kupata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu katika kumsindikiza ndugu yetu, tujitambue kuwa sisi ni wadhaifu na wenye dhambi mbele zake, na hivyo tuchukue muda huu kuweza kumwomba Mungu huruma. Ndugu zangu, sasa tujute dhambi zetu ili tujiweke tayari kumtolea Mungu sala zetu kwa ajili ya ndugu yetu. Na ninamuungamia Naye Mungu Mwenyezi mwenye huruma atuhurumie na tuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ninapokumbuka makosa yangu, Ee Bwana unihurumie. Mimi mkosefu nihurumie. Ee Bwana unihurumie. Ninapokumbuka makosa yangu, Ee Kristu unihurumie. Mimi mkosefu nihurumie. Ee Kristu unihurumie. Ninapokumbuka makosa yangu, Ee Kristu unihurumie. Mimi mkosefu nihurumie. Ee Kristu unihurumie. Ninapokumbuka makosa yangu, Ee Bwana unihurumie. Mimi mkosefu nihurumie. Ee Bwana unihurumie.
Ee Bwana, utuonyeshe nguvu ya wema wako mkuu, Ili tunapomlilia huyo ndugu yetu Mwajuma Adela Victorine Fataki ambaye amechukuliwa ghafla na mauti, tuamini kwa hakika kuwa amefika kwenye ushirika nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo Bwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyo Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu. Tusikilize neno la Mungu.
Somo la kwanza. Mashauri ya mwisho. Ni somo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 hadi aya ya 10.
Ewe kijana, ufurahi katika ujana wako, na moyo wako uwe na heri katika siku za ujana wako. Ufuate njia unavyoongozwa na moyo wako, yanavyotamani macho yako, lakini ukumbuke kwamba Mungu atakuita hukumuni juu ya hayo yote. Ondoa huzuni moyoni mwako, utenge mabaya mbali na mwili wako, kwa maana ujana na umri wa nywele nyeusi ni upuuzi tu.
Neno la Bwana.
Somo la pili. Wakolosai wanashirikia wokovu huo. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 21 hadi aya 23.
Nanyi zamani mlikuwa wageni na maadui katika nia zenu kwa matendo yenu maovu. Sasa Mungu amewapatanisha naye katika mwili wake Kristo wenye hali dhaifu kwa njia ya kufa kwake. Kwa hivi Mungu ametaka kuwaweka ninyi mbele yake mkiwa watakatifu, bila kilema na bila kosa. Nanyi sherti mkae imara na kusimikwa na kusabitishwa juu ya msingi wa imani bila kusukumwa mbali ya matumaini ya Injili mliyosikia. Injili hiyo imetangazwa kwa kila kiumbe kilicho chini ya mbingu, nami Paulo nimekuwa mtumishi wake.
Neno la Bwana. Somo la Injili. Injili yatueleza mambo makuu. Tuwe daima waaminifu na tayari kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 32 hadi aya ya 48. Tusimame sote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako. Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 40. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Sifa.
Na sherehe ya kina mama, nalimuona katika kundi la kina mama tukila tukicheza sisi wote kwa kufurahia pale kanisani. Naamini kwamba endapo angejua kwamba siku yake ya kuiaga dunia imekaribia, imeenea, nafikiri asingefika hata kanisani, angebaki ndani ya nyumba yake akijitafakari. Labda angeanguka kwenye kilio, angekuwa na mengi ya kuweza kuzungumza hata na ndugu na marafiki kwa kuagana nao. Lakini kifo ni kitu ambacho kimefichwa mbele ya uso wa mwanadamu. Na si yeye tu, dada yetu hapa, kwa taarifa nilizonazo mimi najua kwamba kuna hata misiba inaweza ikawa mitatu minne ambapo watu wanakufa kirafla pasipo kuugua, kama hivi dada yetu tunavyoshuhudia hapa kwamba hakuugua. Na pamoja na hiyo, si kwamba yameishia kwao tu, hali hii ni endelevu kwa hawa wanaotoka kutaja hapa leo, kesho atakuwa ni mwingine, kesho kutwa atakuwa ni mwingine na mwingine na mwingine, mpaka gisi Mungu ametuandikia. Lakini neno la Mungu linakuja kutuambia tuwe kama watu wanaosubiria bwana harusi atakapokuja, nakuja kwako ili nikuchukue na twende, atakuwa ni Bwana Yesu. Kwa hiyo ndugu yangu, Biblia inatafuta kuambia kwamba ujifunge mshipi kiunoni, kwa sababu haujue siku wala saa. Kati yetu sisi wote hapa hakuna ajuaye siku wala saa ambapo mauti yatatukuta na kuondoka mazima kuagana na dunia hii. Nikiangalia katika siku zetu, katika maisha yetu ya siku hizi, nakuja kujiona au nikiangalia vizuri nasema kwamba maisha ya sisi wa leo ni tofauti na maisha ya ndugu zetu wa kale. Maisha yetu yamekuwa kama ulimi pitia. Tukihesabu walemavu ambao wenye wako humu ndani ya kambi, kwa kutegewa tegewa tu mitego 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 mitego. Na jana palizikwa mtu ambaye labda amekufa kwa donda kubwa sababu alitegewa mtego. Tumekuwa kama ulimi.
Upende kumweka kwako kwenye nuru na amani. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi na sala zetu, sikia maombi na sala zetu.
Tunakusihi e Bwana, upende kumjalia heri na ushirika pamoja na watakatifu na wateule wako. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi na sala zetu, sikia maombi na sala zetu.
Ee Mwenyezi Mungu,
Sikia maombi na sala zetu, sikia maombi na sala zetu.
Tunasali kwa ajili ya marehemu wote. Ee Mungu Mwenyezi, upende kuwaweka katika ufalme wako uko mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Sikia maombi na sala zetu, sikia maombi na sala zetu.
Tunawakaribisha wanakarismatiki wote kwa sala ya pamoja. Karibuni.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Na kwa maneno. Ndio maana kwa muda na wakati huu tutakuzunguka. Binafsi Bwana, nilimpanga jina Dede kwa sababu alifanya kazi, alihudhuria shughuli zote za kanisa bila kusukumwa wala kupembelezwa, tena kwa kufika kwa wakati mbele ya wengine wote. Nikampanga jina Dede. Hilo jina wewe mwenyewe Bwana ulikumbuke hilo. Basi Bwana, tunapozunguka mtumishi wako, tunakuomba ujalie pumziko la milele. La milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
La milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
La milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Dada yetu mtumishi wako e Bwana apumzike kwa amani.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Ee Bwana, umtazame kwa wema mtumishi wako Mwajuma Adela, ambaye kwa ajili yake tunakutolea sadaka ya sifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa njia ya ibada hii ya upatanisho astahili ufufuko na uzima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.